Baraza la Mitihani limetangaza matokeo ya kidato cha nne ambapo jumla ya watahiniwa 534,753 walisajiliwa na watahiniwa 522,217 walifanya mtihani, na kati ya hao watahiniwa 456,975 wenye matokeo ambao ni ya sawa na asilimia 87.79 wamefaulu kwa daraja la kwanza hadi daraja la nne, na watahiniwa 194,348 ambao ni sawa na asilimia 36.95 wamefaulu kwa daraja la kwanza hadi la tatu. Kwa matokeo yaliyotangazwa kwa mwaka 2022, ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.49 ukilinganisha na mwaka 2021.
456,975 kati ya 520,558 wenye matokeo ambao ni sawa na asilimia 87.79 wamefaulu, ambapo wamepata madaraja ya kwanza, daraja la pili, la tatu na daraja la nne. Kati yao wasichana ni 243,285 sawa na asilimia 87.08 ya wasichana walio wenye matokeo, na wavulana ni 213,690 sawa na asilimia 88.60 ya wavulana wenye matokeo. Ndugu wanahabari, mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa 426,388 sawa na asilimia 87.30. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 0.49 ikilinganishwa na mwaka 2021.
Katika matokeo yaliyotangazwa, ufaulu wa masomo ya sayansi umeongezeka ukilinganisha na mwaka 2021. Wanafunzi wenye matokeo asilimia 71.17 wamepata gredi D na F kwa somo la Kiingereza, na kwa upande wa somo la Kiswahili wanafunzi asilimia 26.16 wamepata gredi D na F. Kwa upande wa somo la hisabati wanafunzi asilimia 79.92 wamepata gredi F. Aidha, katibu mkuu mtendaji wa NECTA amesema baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 333 ambao wamebainika kufanya udanganyifu na wengine 286 matokeo yamezuiwa na wamepewa nafasi ya kurudia mtihani.
Baraza la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 286 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2022 kwa masomo yote au kwa idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa hawa wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya kwa sababu ya ugonjwa au matatizo mbalimbali mwaka 2023 kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha Baraza la Mitihani cha kanuni za mitihani 32(1) cha kanuni za mitihani mwaka 2016. Matokeo yaliyofutwa. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani limeyafuta matokeo yote ya watahiniwa 333, mmoja wa QT na 332 wa mtihani wa kidato cha nne ambao wamebainika pasipo shaka kuwa wamefanya udanganyifu katika mitihani.